Nilisema sikusema. Mambo vipi mwanamichezo mwenzetu? Mimi naitwa Nicholas John. Ukiniita Cisco utakuwa umetisha kweli kweli. Chuma natokea Morogoro mji kasoro bahari. Hakika najivunia kusimama kwenye upande ambao umenipeleka kwenye ushindi. Ukweli daima, nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi. Narudia tena, nilisema sikusema kwamba wataachia ngazi zaidi ya kazi nne. Soma, rudi nyuma. Bodi ya ligi kuachia ngazi, bodi ya ligi kung'atuka na kung'atuliwa. Kuna moja nilisema bodi ya ligi wafungashiwa vilago, kodi hiyo nilisema. Nyingine bodi ya ligi kuacha. Sasa yote mawili yametokea, mwingine kusimamishwa, wengine kung'atuka wenyewe. Hakika wacha nijipakulie minyama.
Umemaliza?
Sijamaliza kaka.
Cisco, mimi na mashaka, yani sijui kwa nini uliendaje ukawa Mruguru. Yaani una tabia za kiaya kabisa. Yaani tabia za kiaya kiaya. Unajua Mwaya ndo anaweza akaongea sentensi moja kwenye yani sentensi moja akaweka hata lugha nne.
Kaka. Yeah.
Kuna mwalimu wetu mmoja alikuwa anasema siku ile aliongea, yule mwalimu alikuwa mjuaji sana. Alafu bahati mbaya alikuwa anafundisha chemistry, somo ambalo lilikuwa linatusumbua wengine. Alizungumza akasema Yanga mbira stupid mbele ya my wife. Yaani kuna Kiingereza, kuna Kiaya, kuna Kiswahili hapo katikati, sasa ndio wewe.
Kaka, ningoja nikwambie kitu kimoja kwenye maisha. Kwenye nini?
Maisha.
Nikwambie kitu bro. Maisha nataka siku zote uwe serious na jambo lako. Unanipata vizuri eh?
Nakuelewa.
Wakati linaanza ili jambo, nilioga matusi ya mama mpaka ya baba.
Okay.
Kuna siku mamangu alishawahi kuniambia, Cisco mwanangu, ikiwezekana hii kazi hapana.
Acha.
Acha baba.
Okay.
Kwani hauna mtaji ufanye hata biashara? Nikamwambia hamna mama. Nafanya kazi ambayo naipenda. Ipo siku nitaeleweka. Lilipokwenda ili jambo, unakumbuka tulianza kueleweka eh? Pumzi zikashuka. Nikamwambia mama, nafsi yako nesi imesuzika. Ngoja nijitume. Kwa hiyo ilinipa hasira ya kupambana na kusimama na upande ambao naamini hapa kuna haki. Kwa sababu najua haki huwa inachelewa, lakini lazima ipatikane.
Cisco hatuwezi. Cisco, we Cisco hatuwezi kumaliza. Mpe taarifa mtazamaji wa Data Sports.
Taarifa kwa umma.
Usiende kasi kama spidi ya Yas. Nenda taratibu. Au sio?
Mdogo wangu unachanganya, unajua. Unajua mimi nina furaha kwa sababu gani?
Ehe.
Ukisimamia haki ikapatikana, wewe unajisikia raha. Imagine mimi ningepotosha umma, alafu leo mambo yote hadharani.
Haya twende.
Inauma. Na hii na hili ndio tutajua. Tutajua
Soma kwanza hiyo taarifa. Au unataka kuyaongea sasa?
nani wachambuzi na kina nani machawa.
Usiao. Sawa. Sawa tuendelee.
Bwana, taarifa. Mwenyekiti wa bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB Steven Mguto amewasilisha barua ya kujiuzuru wadhifa huo.
Okay.
Katika hatua nyingine, rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Wallace Karia amemsimamisha kazi ofisa mtendaji mkuu wa TPLB Almas Kasongo.
Okay.
Imetolewa na katibu wa TFF Wilfred Kidao, na huyu ndio anayetafutwa huyu.
Ndo alibaki eh? Ya kwenye matakwa ya Yanga.
Kwenye ile matakwa ya Yanga alitoa taarifa hii, yeye ndo anaitafutwa.
Ya mbaki. Okay. Alikuwa ni katibu eh? Katibu wa TFF.
Yes.
Ndo amesalia kwenye yale nani. Limesalia pia takwa la bodi ya ligi kuwa huru.
Yeah.
Kuwa chombo huru.
Lile swali sema ni la mchakato.
Ila mchakato wa.
Kwa sababu wao maombi yao Young Africans yalikuwa manne. Matatu ni kujiuzuru hawa watu watatu ambao wawili tayari bado mmoja.
Sawa.
Alafu lile wamesema ni mchakato lifanyike ili bodi iwe huru.
Ya, mi naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu toka nilivyokuwa mdogo nilikuwa nafundishwa ishi sana kwenye haki, hata kama utabaki mwenyewe. Jitahidi sana kustand kwenye haki.
Yes.
Alafu kingine sisi watu wa journalism tunasema no research.
No right to speak.
Yes, yani usipokuwa unafanya research hauna sababu yoyote ya kuweza kuzungumza.
Kaka, yani ya kuandika wala kuzungumza.
Sawa. Kipindi linaanza hili jambo, mimi na yeye Cisco tulikuwa bega kwa bega, tukasema ya kwamba Yanga yupo njia sahihi tokea mwanzo mpaka mwisho.
Yes.
Yaani tokea tunaanza mpaka nikamwambia Cisco, Yanga yupo njia sahihi. Tupambane sisi, tuendelee kuwaaminisha watu kwamba Yanga yupo njia sahihi. Yaani leo sasa ndo imeonyesha kwa nini Yanga yupo njia sahihi. Yalikuwa ni maswali ambayo unakumbuka kipindi kilichopita tumeulizana, tukasema ya kwamba pia kuna maswali tunapaswa kuwauliza Yanga.
Yeah.
Wamefurahia kwenda kucheza mechi, lakini Wanapaswa pia kutujibu, je, yale ambayo wanayataka yatimizwe, yameshatimizwa? Mpaka sasa hivi tunapozungumza ni kwamba Yanga ameweza kulishinda sakata hili na yeye ndio yupo katika njia iliyo sahihi, kwa sababu mpaka maamuzi haya yameweza kutolewa, wale ambao Young Africans walikuwa na nia ya kuweza kuondolewa, yeye aweze kupeleka timu yake uwanjani kwa mujibu wa, yani sasa mpaka imefanyika hivi, manake uchunguzi uliweza kufanyika.
Okay.
Rais Karia hajaamka tu akasema sasa naomba nimuondoe Almas, nimsimamishe kazi Almas Kasongo.
Yes.
Steven Mguto hajaamka tu na kusema sasa naomba nipeleke barua. Sawa, eh? Ni kutokana na shinikizo lililoko nje, ukubwa wa mchezo husika. Niliwahi kuzungumza nikakwambia kwamba Cisco, wanaongoza mpira wetu ni watu wachache sana, ila wanaotuongoza ni watu wengi sana.
Yeah. Wengi.
Mchezo wa dabi ya Kariakoo ukiuweka kwenye uzito hivi pamoja na bodi ya ligi kuu, dabi ya Kariakoo ni kubwa kuliko neno bodi ya ligi kuu.
Bodi ya ligi ya.
Japokuwa bodi ya ligi kuu ndio ambao wanaongoza nini? Wanaongoza mpira wetu. Tunanielewa vizuri Cisco?
Yes.
Kwa hiyo Simba na Yanga mchezo wao una ukubwa kuzidi hata mamlaka ambazo zinauongoza mpira wenyewe.
Ndio.
Tunanielewa eh?
Yes.
Kwa kufikia maamuzi kama haya ni maamuzi ya hekima. Mimi naomba niwapongeze TFF, sio kwa ubaya, TFF na wote ambao wameshiriki katika kuamua jambo hili, sawa eh? La Mguto kuamua kujiuzuru, jambo sahihi sana.
Yeah.
Lakini pia Rais Karia kuamua naye pia kufanyeje, kumpa barua Almas Kasongo ambaye ndo mtendaji mkuu wa bodi ya ligi kuu ya nchini Tanzania kuweza kumsimamisha kazi ni jambo la hekima sana. Amefanya hivyo kwa ajili ya maslahi ya soka letu kwa ujumla na nini watu wengi wanahitaji ili kuweza kuliokoa soka letu, kwa sababu ukitaja soka letu umeizungumza Simba pamoja na Young Africans.
Yeah.
Si unanielewa vizuri Cisco?
Yes. Yes.
Kwa hiyo kilichoshinda hapa ni haki ndo imeshinda, kwa maana ya kwamba alichokuwa anakipigania Young Africans kimeweza kufanikiwa. Si unanielewa vizuri Cisco?
Yeah. Very sure kaka.
Kilichotokea manake leo hichi kilichoweza kuamuliwa, ukubwa wa jambo hili tokea umeanza mwezi wa 3, leo ni mwezi wa 6, tunazungumza miezi mitatu, tunazungumzia kitu kimoja.
Yes.
Imetupa alert kwamba hatutaki kuja kufanya makosa mengine ambayo yataweza kutuweka kwenye majanga kama haya.
Okay.
Unakumbuka kipindi tunaanza nikawahi kukwambia sisi, nikakwambia hivi, kipindi hili sakata linaanza bodi ya ligi waliona kama ni kitu cha kawaida. Si unaikumbuka kauli yangu?
Yeah. Yes.
Yes, walishazoea kufanya, ilishawahi kutokea huko nyuma, ikaahirishwa, mambo yakaenda fresh, watu wakarudisha timu mambo yakaenda kama hivyo. Lakini kwa sasa Yanga ametia ngumu jambo hadi kufikia hapa linaondoka na baadhi ya viongozi ambao wanaongoza nini? Wanaongoza mpira.
Yeah.
Katika hekima za uongozi, hii nao ni hekima nyingine. Kuamua kukaa pembeni kwa ajili ya kupisha ili liweze kupita. Maana yake tunasema umefunika kombe, mwanaharamu amefanyeje?
Apite. Na kujiudhuru ama kuachia ngazi ni sehemu ya kuwajibika Florence.
Amepita. Kwa hiyo subiri nimalize sisi.
Nataka niseme hivyo tu. Mimi sina cha kusema leo.
Yes, ni jambo zuri sana kwa Steven Mguto pamoja na Almas Kasongo pamoja na Wallace Karia kwa hichi ambacho kimeweza kutokea. Tumi naomba niwapongeze. Ni sehemu ya uwajibikaji kama kiongozi umeweza kufanyeje? Umeweza kufanya.
Umewajibika. Yes.
Lakini tunarudisha receipt. Data Sports. Kuanzia leo watazamaji wa Data Sports na wafuatiliaji wote wanaotufuatilia wamejifunza kupitia sakata la dabi ya Kariakoo kwamba Tanzania kuna wachambuzi ambao wakishashiba, wakishalishwa wakashiba ndio wanakuja kuzungumza.
Very sure kaka. Yeah. Yes.
Alafu kuna wale wachambuzi ambao hata wakiwa wana njaa watasimama katika nini?
Yes.
Katika haki.
Haki.
Na maanisha ya kwamba kuna wachambuzi wanaojua kuchambua mpira, sawa, na kufanya research, kudadafua vitu kwa usahihi na kuja na majibu yaliyo sahihi, si unanielewa vizuri?
Yes. Yeah. Yes.
Alafu kuna wachambuzi ambao wanalishwa wakishashiba wanakuja kuwalisha watu wengine vitu ambavyo sio sahihi baada ya kushibishwa matumbo yao.
Yeah.
Sio madongo, ni elimu tunapeana kupitia sakata la dabi ya Kariakoo.
Yes. Ndio. Yeah.
Bahati nzuri lilitutenganisha, sawa eh?
Sana, sana.
Wengine tukaitwa mashabiki wa Yanga freshi, wengine tukaitwa tunapewa hela na JSM freshi.
Machawa. Sasa hapa ndo tutajua nani chawa.
Yes. Haya yote yaliweza kufanyika ni kwa sababu tuliamua kustand kwenye haki. Mimi niliamini ya kwamba mimi Florence, Dar es Salaam Young Africans hana kosa lolote na ana haki ya kuugomea mchezo husika, na wanaowataka waondolewe wana haki ya kuweza kuondolewa. Wachambuzi wengine wakasema no, sio sahihi, hawa hawafanyi jambo ambalo ni sahihi. Baada ya kulishwa wakashiba, mifuko ikajaa mfukoni, wakaja kuzungumza kwenye vyombo vya habari na kuwaaminisha watu.
Yes.
Yaani unajua kuna saa unazungumza ili tusikie. Yaani kuna kitu ambacho sisi tunatamani kukisikia kutoka kwako. Na kwa sababu tunatamani kukisikia hicho kitu, naona unatuambia tu kama mwanasiasa. Yaani mchambuzi umekuwa mwanasiasa.
Ndio.
Ni unatuambia tu kama mwanasiasa na watu wanaridhika. Kwa hiyo kuanzia sakata la dabi lilivyoanza mpaka leo tulipofika, yes.
Swala la kasi, watu walipotesha umma, walipotosha mno.
Watu watakuwa wamejifunza kwamba hawa ni wachambuzi, hawa ni watafuta pesa.
Na hawa ni wachumia tumbo.
Wewe
Yani kuna wachambuzi na wachumia tumbo.
tumerudisha risiti sisi.
Sasa sisi hapa hatuna cha kuongea.
Yeah.
Yani hili jambo sisi tumekuja kurejesha risiti kwa sababu tuliyazungumza. Kaka, kuna kazi zaidi ya 4 zenye vichwa vya habari: bodi ya ligi kujiuzuru, TFF kuivunja bodi ya ligi, kwa sababu sisi tulikuwa tunajua kwamba kuna wengine watasimamishwa, wengine watangatuka wenyewe. Vichwa si vipi vya habari kaka, wasome Data Sport. Na hapo Florence Senatus, mi kuna vitu nilikuwa naongea, japokuwa nilikuwa naongea watu walikuwa wanasema naongea maneno makali, lakini ilikuwa ni kwa maana kuendelea kusomea ukweli.
Tumemaliza sisi. Sawa.
Unakumbuka kule kile kipindi nilikuwa napenda sana kutumia hili neno kwenye maisha, we ni mtoto wa kiume, usiruhusu Florence mwanaume mwenzio ainunue taaluma yako kwa sababu ya njaa zako, kwa sababu ipo siku pia ataununua na huo wanaume wako.
Okay.
Very sure, nakwambia ukweli. Kama utaruhusu mtu ainunue taaluma yako kwa ajili ya njaa zako, basi ipo siku mtu ataomba pia anunue na wanaume wako.
Tumemaliza.
Jamani, mi sina la kuongea kwa sababu haki imeshinda. Tulizungumza hapa na nataka niwape breaking news nyingine kwa sababu tuliahidi tutazungumza kesho, lakini kesho imekuwa shida, watu wameshaniharibia kazi zangu.
Ehe.
Itabidi tuzungumze leo. Sasa nawaambia kuna moja kubwa sana inakuja.
Sasa hujafungua kodi.
Kuna moja kubwa mno linakuja. Kuna moja kubwa mno linakuja.
Ehe.
Kaa mkao wa kula na nipate comment hapo 100 za kusema lilete lilete lilete, zikifika 100 nalileta kabla hata mamlaka hawajatoa hilo kubwa. Alafu kuna nyingine mamlaka, ushakuona mwenye mamlaka anaenda kumuomba mtu, chonde chonde usinitengenezee dhahama,
Una balaa.
chonde chonde usinitengenezee dhahama. Unataka nini nifanye?
Una balaa sisi.
Unataka nini Florence mimi nifanye? Usinitengenezee dhahama. Unapokwenda ni kuniumiza na kuniua. Chonde chonde usinitengenezee dhahama. Unataka nini? Niambie, unataka nani atoke? Unataka nini nifanye?
Tulitukanwa sana sisi.
Hizo story nitakuja kuzipiga.
Nafikiri yale matusi ambayo mama zetu walikutana nayo na wazazi wetu, kiufupi, popote mtu ambaye hapo aliweza kututukana kwa hekima sana, unapaswa kurudi kutuomba msamaha.
Yes. Yeah.
Yaani hiyo ni kwa ubinadamu, rudi uombe msamaha.
Yes.
Ili jambo limefanyika kwa maslahi ya soka letu la Tanzania, na tutarajie hakutoweza kutokea tukio kama hili ambalo limesababisha mchezo wa dabi usifanyike.
Yes.
Yaani hapa tumejifunza.
Haki imeshinda. Nashindwa kuongea.
Mfurahi.
Yeah, sana bro. Yaani sana. Brother, hakuna tusi ambalo sijalipata.
Aya, waambie paka
Sasa wewe ambao ulinitukana, ambaye uliona sio kutereza si kuanguka, mimi nimekusamehe ndani ya moyo wangu. Haki imeshinda. Sisco nilikuwa kwenye haki, furaha. Hata ungelikuwa wewe kwenye haki ungefurahi. Sasa wacha nikwambie, usisahau pia kama una sherehe yako nitafute, tuje tumalize kazi. Sasa huko sasa hivi tunaacha mpira kidogo, tuna focus na UMC. Huko akishapatikana.
Na hakika mashabiki wa Simba watakutafuta kweli.
Bado kwenye sherehe haki hakuna. Sasa tunaenda kwenye haki, kwenda kuzifanyia sherehe zipate haki. Pako apige picha nzuri, Nuru ashuti video nzuri, unanipata vizuri eh? Tu wewe usimamie, tuwafungie TV nzuri, na mimi pale ni ungurume dakika zote vizuri ukumbini, kwa sababu haki sisi tunatenda haki kokote.
Ukisababisha harusi iahirishwe tunakufuta kazi na wewe.
Ukisababisha wewe mwanakamati ukikwamisha harusi tunakufuta kazi.
Haya bwana sisi.
Bwana, mimi sina la ziada, lakini cha kumalizia ni kwamba kuna taarifa kubwa mno zinaendelea kuja, ila mambo ili yaendelee kuwa vizuri, wewe ambao unataka mambo yako ya harusi yakae vizuri, unaweza kupiga simu nambari ya 0622 843386. Hii ni namba ya ofisi. Namba za ofisi zinabadilika kila siku. Sasa hii mwenye nayo anayemiliki anatafuta utoke. Ni 0622 84 3386.
Hamna shida.
Ukipiga hii kuna mtu hapa ofisini atapokea. Lakini ukitaka ya kwangu private kwa ajili na mimi bwana Sisco na wewe nirudishie matusi yangu, kwa sababu nilikutukana naye nitukane na mimi nitakutukana kweli. Namba yangu ni 0782 055 044.
Ni 0782 055 044. Hiyo ni namba ya Cisco. Haya, wewe ambaye unamfurahia Pako ndio amesimama nyuma ya kamera. Kwa heri.